J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Naitwa Ramadhani Matimbwa wa Yanga Africa.
Ni shabiki wa timu gani? Wewe ni shabiki wa The Young Africans.
Naam.
Kikubwa nini ambacho unakifurahia msimu huu tukiondoa mafanikio ya kuchukua ubingwa mara 30?
Kikubwa malengo ya klabu yametimia. Unajua kwenye mipira kunakuwa na malengo maalum. Unavyoshindana unategemea ubingwa. Kwa hiyo furaha iliyoje kwamba yale tuliyoendea yote tumeyatimiza. Champions League tumetimiza malengo yetu, yalikuwa ni kufika makundi, lakini Mwenyezi Mungu alijalia mpaka robo finali, na robo finali mwandishi wa habari uliona ilikuwa mpaka nusu, sema ndo chupli chupli za marefali wetu wa Afrika ndio ametokea kutokea, lakini haina tatizo. Na hapa nyumbani kama unavyoona tumesha maintain tena ubingwa na tupo kwenye finali ya EFA. Kwa hiyo alhamdulillah tunashukuru.
Bwana, kuna mchangiaji aliyopita hapa amezungumzia kuhusu swala la TP Mazembe kuja kujifunza kwenu. Anahisi TP Mazembe hawana cha kujifunza kwa Young Africans kutokana na mafanikio ambayo walishawahi kuyapata katika misimu iliyopita, na pia ana rekodi ya kuchukua ligi ya mabingwa barani Afrika. Maoni yako kwenye hilo ni yapi?
Unajua mimi ni mshabiki wa Yanga na mshabiki wa Manchester na mshabiki wa Madrid. Na vile vile mimi ni mwalimu wa madrasa. Unajua mimi naambiaga watu siku zote tuanze kupenda mpira afu ndo tuchague timu. Tupende mpira afu tuchague timu. Sasa mimi nimeona asilimia nyingi watu wanachagua timu kabla ya kupenda mpira. Ukiwa unapenda mpira tu, ukiwa unachagua, ukiwa mshabiki wa timu unapata tatizo sana. Sisi TP Mazembe ni klabu kama klabu nyingine, Yanga ni klabu kama klabu nyingine. Haiwezekani mtu hata kama kachukua klabu bingwa 4 shirikisho 1 5 eti asijifunze kupitia Yanga. Hakuna hicho kitu. Mwalimu hata mwalimu vipi, ipo siku mwanafunzi pia anaweza akamfundisha baadhi ya vitu. Kwanza ulijue duniani ipo. Sisi Manchester sasa hivi tumeporomoka. Mimi mshabiki pia Manchester. Lakini tuna haki ya kukaa chini kumwangalia Man City mwenzetu anafanya nini. Eti tusimdharau kwa sababu ana Champions League moja. Tutakuwa ni ujinga. Sasa hata wenzetu kinachosumbua unajua nini? Ile kukubali kwamba sasa hivi tumeshuka, tukae chini tufanye nini? Hawataki. Ukiishi vile katika maisha unafeli. Inatakiwa jamii yako ikukue, mimi fulani bin fulani, uchumi sasa hivi umeshuka. Jamani, washikaji zangu mimi sasa hivi nimeporomoka. Kwa hata kama kitatokea kikazi sehemu na mimi unibebe. Lakini umeporomoka uchumi, bado asubuhi una chupa la maji safi tu. Unafeli. Jamani, inabidi ukubali mwaka huu nimefanya hivi, nimeporomoka. Sasa sisi tulifanya maamuzi magumu. Kuondoa kama wale watu wakubwa kwenye klabu hii, Juma Duli, yule jamaa beki wetu yule Kitasa.
Bangala.
Acha nini wale waliopita kulibomoa bomoa benchi lile, kufukuza fukuza watu kama wale wa Kongo ambao ndio chawa wakubwa.
Okay.
Maamuzi magumu. Yule engineer yule sio mtu wa kawaida. Kile cheo kile kipata kwa kisomi, sio cha memkwa memkwa. Kufanya maamuzi kama yale sio mchezo. Kuondoa kama kina Bangala kina Juma Shabani. Hivi kufanya maamuzi kama ya kwa Fesari yale mchezo. Sasa Simba kinachogharimu kwamba wameshuka, hawataki kukubali kama sisi tumeshuka. Na chao anajua wale kina Kapombe nyakati zao, aliongea vizuri sana muda fulani kwamba wale sina sisi tu sasa hivi sasa wale washatufanyia makubwa tuwadai, wale unapangusa. Sasa kufanya maamuzi wenzetu hawawezi. Sasa yeye kutokuweza kwao kuogopana, sasa ndio tunataka raha, tunasikia raha. Waogopana hivyo hivyo. Na vipata matokeo kama yale ya Azam, tuko vizuri. Tunaomba dua siku zote. Miongoni mwa mimi watu ambao naomba dua hata nikiwa nikiswali wasisajili ya mabwana, wapumbazike na matokeo ya Azam, mmoja hapo mie. Ili mradi uendelee. Kwa sababu hataki kukubali kama sisi tumeshuka. Katika maisha kushuka mpira upo. Sisi washabiki wa Manchester. Mimi juzi nimeingia na mbwembwe, soda kubwa mechi ya Arsenal. Lakini nitoka nileka ringtone simu kama inaita ndo kanimechomoka.
Migumu.
Tumeshuka. Kushuka kawaida inashuka klabu kubwa nani Simba bwana? Cha muhimu je, unaposhuka unakubali? Tuko kwenye kazi, ndio kinachowala watani zetu. Hataki kukubali kwamba wameshuka, kwamba wamepoteana. Sasa ili mradi inabidi wajiorganize, wakae chini, wape wamekosea, maisha mengine yaendelee.
Sawa sawa.
Walinde ukubwa wao. Sasa hivi umekubakia ukubwa wa namba, sio ukubwa wa vitendo.
Ukubwa wa namba umebakia. Na ndio Benchika kilichomponza hicho, kaangalia nafasi ya 7 Afrika, ngoja niende.
Basi ngoja tufanye mipango dada, mazingira sio mazuri, mazingira sio mazuri.
Kumbe ukubwa waliopo nao wa namba na vitendo tofauti. Kaja hapa ananiambia nataka huyu na huyu.
Lakini mazingira sihitaji kwamba
Mangungu na Tregeni wanaenda chooni, bwana tunafanyaje hapa? Matokeo yako wachezaji wale wote wanataka na Jobe. Ulimponza ukubwa ule wa namba, sio wa vitendo.
ngoja nitajitahidi.
Alivyotegemea Benchika nikija hapa nikimtaka fulani mimi napata kutokana na mtu haiwezekani kwa kikafu upo sijui nafasi ya 5 sijui ya 7, eti mchezaji milioni 800 sio kununua. Hizo hesabu za mem kwa kwanza darasa kwanza miaka 25 inakuwa sio kweli. Kuja kukaa kumbe hii ukubwa tu wa namba Benchika kugundua ndo. Kenda kuoga si kwa mkewe. Sasa unaenda kuoga na unaondoka na benchi.
Subiri kwanza nitakutafuta baada ya mazingira kulala hapa sio harakati na nazifanya hapa, ngoja nisubiri kidogo,
Vipi sasa upande wa wapinzani wenu Simba Sports Club, nao mnawakaribisha kujifunza?
Wakaribia kama anataka kujifunza.
nitakupigia.
Kujifunza mtu alazimishwe. Akitoa hitaji kujifunza ajifunze. Kama ataona nini unaachana naye, si lazima. Kwa sababu mjinga kashazikwa kabla hajakufa. Maana katika kitu kibaya ujinga. Mjinga kashazikwa kabla nini? Hajakufa. Sawa? Kwa sababu mwelevu yoyote duniani unamlinda uelevu wake. Anapoona jambo kwa mwenzangu, mwenzangu kaendelea hapa mpaka akapata kibanda chumba viwili kafanyaje? Anamuita bwana ndugu yangu kwani umefanya fanya vipi mpaka umekuwa hivi? Anakaa naye chini, maisha mengine yanaenda. Lakini ukijiona wewe kila kitu. Sasa hawa watu kwa sababu katika watu ambao wanajiona wao klabu yao ndio kila kitu ni Simba. Hata kama imeshuka ukimwambia mtu bwana saizi kidogo mwenzetu umedrop. Sio kweli nimefika robo finali. Robo finali ni, unajua watu kipimo cha kujua kwamba kwanza watu wajue. Kipimo kujijua kwamba uko vizuri, watu wakuangalia kwenye ligi shehe, sio klabu bingwa. Si umeelewa? Kwenye ligi watu ndio wakujua kama uko vizuri.
Wewe tumeongea umalize babu.
Umeelewa? Ukitaka kulijua hilo, ukitaka kulijua hilo, ukitaka kulijua hilo, ukitaka kulijua hilo.
Wewe vipi?
Sasa tumecheza na Marumo nusu finali ya shirikisho. Tumecheza na nani? Na Marumo. Ukitaka kulijua hilo mwandishi wa habari, kama kipimo kizuri kiko kwa nini? Performance ya nini? Ya kwenye ligi yako. Ukitaka kulijua hilo, sasa tumecheza Marumo nusu finali mechi ya nini? Ya shirikisho. Kwa maana UEFA ndogo ilikuwa Ulaya. Ni UEFA ndogo kiulaya. Kwa maana ni miongoni mwa makombe makubwa Afrika naye limo lile.
Si wivu babu.
Tumecheza nusu finali na Marumo. Walisemaje wao? Wamecheza na mtu yupo nafasi ya mwisho kwenye ligi yake.
Uone tipe mazembe kama mkisha nini hapa?
Uongo kweli? Ndio ujue kipimo cha mtu kwamba yuko vizuri anaangalia kwenye nini? Kwenye ligi shehe. Tushabikie mipira, tusipende timu.
Yanga Africans.
Watu wote wanakuangalia kwenye ligi. Na ndio maana watu tulimshangaa Chelsea 2012 anachukua Champions League.
Klabu ikawa iko Kongo, iko sehemu nyingine.
Yuko nafasi ya 6 lakini kachukua kwa sababu mechi za Champions League hazichezwi kila siku.
Tunavyochukulia sisi tofauti na nyingine.
Unakaa hata mwezi hujacheza, uongo kweli?
Yanga
Unaweza kujipanga na zile mechi za tekniki tu.
timu bora.
Umeelewa? Sasa Simba sasa hivi amesha maintain. Hata wadogo wadogo unaona wachezaji waliokuwa nao. Simba uwezo wa makundi kufika au robo. Mimi sina doubt kwenye hilo. Tayari ile kasha maintain, kashazoea kama Madrid.
Anaona.
Lakini performance yao kiukweli imefanyaje? Imeshuka kipimo cha kujulikana yuko vizuri, watu wakuangalia kwenye ligi je, asikudanganye mtu. Si umeelewa? Na ndio maana Man City wanasema, Man City moto ule unawasha Uingereza leo katolewa. Hatushangai. Si tunashangaa. Kwa sababu gani kwenye ligi anafanya nini? Vizuri. Kwa hiyo kipimo cha klabu kama iko vizuri watu wakuangalia kwenye ligi. Lakini ulijua hili mpaka uwe mtu wa mpira. Kama umependa timu tu. Sisi washabiki wa mipira. Umeelewa? Sisi timu zetu ambazo zimetulia leo hizi hapo Bomu FC. Na hizi unazijua Ilala hizo. Umeelewa? Tunakabidhiwa vitu mbalimbali. Dogo ficha hichi, ficha hizi. Na ili mtu wa mpira hata mtaani pia uwe na kitimu cha mkwala ndio utajua mpira una nini. Umeelewa? Sababu sheria ya mpira ili uwe mtu wa mpira hata mtaani uwe na kitimu cha mkwala, uingie nayo usimamie majambo. Sisi kwetu alhamdulillah tunapata vitimu vya mtaani. Fela anatuwekea sasa wetu Fela hapo Kilungule. Hatukia viligi. Mwanzo mnajifunza mipira inaendwa vipi. Kwa hiyo iwezi timu haiwezi kuwa vizuri, performance ya timu ili watu wakujue timu yako iko vizuri msimu huu. Sheikh wanakuangalia kwenye ligi. Sio Champions League. Ndio maana nikakupa mfano, tumecheza na Marumo, Marumo kafika nusu finali ya shirikisho. Kwenye ligi hajaporomoka kwa South. Hajasema mmefungwa kibonde, mtu anashuka kwenye ligi. Kwao anashuka daraja. Washajua kwamba timu hivyo vinini? Haiko vizuri, wamemwangalia kwenye nini? Ulikuwa unalifahamu hilo? Wanalifahamu wengi hilo. Mpaka wewe mtu wa mpira shehe. Mpaka wewe mtu wa mpira ndio unalijua hilo. Sasa wao mimi nachoombea dua, wapumbazane hivyo hivyo, tumemfunga Azamu, timu yetu nzuri. Wabai hivi na wale wale kina Jobe. Tukutane tena.
Unawaona kwenye CAF Champions League msimu unaokuja? Unawaona kwenye CAF Champions League?
Hapo kidogo utaweza ukanisaidia. Kwa kisheria ninayojua mie, awamo. Nasema hivyo vijana mjini.
Lakini nilisikia kwamba lile kombe lilianziaga robo lile.
African Football League.
Nimesikia CAF walitoa option kwamba kwa wale walioshiriki mwaka jana wote, hata kama kwao wamemaliza nafasi ya 6 wataendelea kucheza Champions League. Nilipata hiyo sasa, lakini sio official kwangu. Lakini siwezi nikalipinga au nikalikubali moja kwa moja, sina uhakika nalo. Labda wewe unaweza kuniambia juu kwenye hilo. Lakini kwamba kisheria kama atamaliza hivi, kama hiyo option ya ipo, awamo. Kawaida. Ndio ajue, ndio maana nikwambia kipimo. Unajua kuna watu wa Simba watakusema, sasa tuangalie ligi, tuangalie Champions League. Hasa bila kuangalia ligi utacheza Champions League. Hizo si hesabu za mkozo. Unaanza darasa kwanza miaka 25. Ukiingia form 5 na 6. Matokeo yako unaanza kazi mwaka wa kwanza, mwaka huu umemaliza, umestaafu. Alafu kaenda kuangalia akaunti yako kwenye mafao na buku jelo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.